Nimefikiria kuja huku kwa sababu mimi ni mama. Kwa kama ni mama najua changamoto anazopata mama wenzangu hasa kwenye utokaji wa maziwa. Kwa nilipowaletea huu unga, kwanza moja kwa moja inaenda kutengeneza chakula cha mtoto kwenye maziwa. Kwa atatoka maziwa ya kutosha na mtoto atanyonya vizuri, atakuwa katika hali nzuri na atapata afya nzuri kupitia kwenye huu unga lishe. Kwa hiyo nahamasisha akina mama watumie huu unga ili waweze kunyonyesha watoto wao vizuri, na pia akina baba na washauri, hii juisi ambayo mnaiona hapa ni juisi moja nzuri sana, inaongeza damu, inaongeza zinc, ina calcium na imani kila kitu kitakuwa sawa.
Tunashukuru leo tarehe 9 mwezi wa 12 2024 tumepokea mdau ambaye anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo akaona vyema aje aungane na sisi kusherehekea siku yake kwa kutembelea kuwaona wagonjwa wetu, watoto tunaowatibu na kuwapa zawadi mbalimbali ikiwemo Pampers pamoja na sukari na unga lishe. Kwa kuangalia unga lishe huu una mchanganyiko wa vitu mbalimbali, lakini naona kuna beetroot, mbegu za maboga, mahindi lishe na soya isiyokobolewa. Vitu vyote ni vizuri na vinafaa kwa matumizi, hasa kwa wamama ambao wananyonyesha. Kwa mfano hapa tukiangalia mbegu za maboga ni nzuri sana kwa kumpa mama maziwa ya kutosha, lakini pia kuna beetroot inasaidia kuongeza damu pamoja na madini mengine. Kwa pia na yenyewe itamfaa mama, lakini pia itafaa watoto. Na mahindi lishe yanasaidia kumpa mtoto nguvu pamoja na soya, na ni ngano ambayo ni carbohydrate ambayo ni salama kabisa kwa matumizi.
Tunamshukuru mama yetu, ndugu yetu kipenzi aliyotuletea zawadi siku ya leo. Mungu ambariki pale alipopunguza, basi Mwenyezi Mungu amuongezee pawe pakubwa zaidi. Ninawashauri wadau wengine kupata fursa kama ya kuja kuwasaidia watoto wenye uhitaji.
Kwa kweli tumefarijika sana kwa sababu wamefanya kitu cha kipekee. Tujifunze na sisi siku nyingine tuwakumbuke hawa watoto wetu ambao wako hapa au makundi maalumu, kwa sababu kufurahia birthday ina maana unamshukuru Mwenyezi Mungu. Angalia leo wenzetu wamefurahi, wazazi wametushukuru. Kwa kweli tumeona amefanya kitu cha kipekee.
Hakika huyu mwanamama amekuwa ni mfano wa kuigwa sana, kwa sababu tunaona watu wengi wanasherehekea siku zao za kuzaliwa katika sehemu mbalimbali za starehe, lakini yapo makundi ambayo yenye uhitaji. Tungetumia nafasi ile ya kile ambacho tunaenda kusherehekea katika starehe kuja kutoa katika makundi kama haya, hakika Mwenyezi Mungu angekuwa anatuona na anaendelea kutubariki sana. Kwa hiyo nimchukue fursa hii kumpongeza dada yangu ambayo jambo ile alilofanya la kutoa msaada kwa wamama hawa, lakini pia kwa watoto.